Ambaye mimi naye ndiyo tunachanja mbuga kupita kuomba kura ili tupate ridhaa tuendeshe nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na washukuru sana. Mwenyewe amejieleza vizuri mote alimopita, alivyokuwa mpaka kafika hapa. Na washukuru sana Wanambinga. Lakini nataka niwaambie kwamba huyu ni kiongozi mwenye sifa tosha za kiuongozi. Kwa hiyo ninawashukuru sana Wanasongea. Ndugu zangu, nimefurahi pia kurudi tena mkoani Ruvuma na kuona maendeleo makubwa yaliyofikia katika mkoa huu kwenye sekta mbalimbali, sekta za maendeleo ya kijamii, sekta za uzalishaji na sekta ya miundombinu. Nashukuru sana. Lakini kabla sijaendelea, nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumuombee apone kwa haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao pahali pema peponi. Amina. Na yule aliyeumia amponye kwa haraka. Ndugu zangu, mengi yamesemwa na waliokuja hapa. Wagombea wa ubunge wamesema mengi ambayo tayari yalishafanyika ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wamesemea sekta za afya, elimu, maji, umeme, kilimo na sekta ya miundombinu. Wamesema yote. Mimi langu leo nitagusa kijuujuu tena kimkoa, sitakwenda tena kwa jimbo maalumu. Najua mambo ya Songea hapa, mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro alishayasema vizuri. Sasa nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahimilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali, ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika, kitajengwa na kitakamilika. Na kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Chuo kiko hapa, chuo kiko hapa, kitachukua watu 10,000 kwa mkupuo. Naomba mkitumie vizuri. Lakini katika hatua nyingine tunatarajia kuwa na ujenzi wa chuo cha walemavu kule Liganga Peramiho, kwa ndugu yangu Jenista. Kule nako tutajenga chuo hiko, na ahadi yetu ni kukikamilisha ili kiweze kufanya kazi inayokusudiwa. Ndugu zangu, kama tulivyoahidi, Kutekeleza mkakati wa nishati safi. Na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama nilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme. Na takriban vitongoji nusu vya Tanzania tayari vimeshaunganishwa umeme. Tunaendelea kumalizia hiyo kazi. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo. Kwa mfano pale Madaba tutaweka viwanda vya kuongeza thamani zao la misitu ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa ujumla, lakini pia uchumi kwa vijana wetu mmoja mmoja, sababu hawa ndio watakaofanya kazi kwenye viwanda hivyo. Lakini vile vile kuwepo kwa umeme na viwanda hivi kutavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kwenye maeneo hayo. Zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili niligusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa. Na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tunapoendelea mkitupa ridhaa, tutaendelea kuwekeza katika kuongeza tija kupitia ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Na kama mnavyoona matokeo ya ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo na huduma za ugani tumeyaona. Kwa mfano, halmashauri ya Songea imeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na imetoka tani 202,000 hadi tani 495,500. Lakini vile vile kule Madaba uzalishaji umepanda kutoka tani 41,700 hadi tani 160,000. Hii ni hatua kubwa sana sana. Kwa upande wa Mbinga, uzalishaji wa kahawa umepanda, na kahawa nayo pia tunatoa miche na pembejeo za zao la kahawa kwa ruzuku, na hivyo uzalishaji umepanda kutoka tani 1980 hadi tani 352,000. Hapa Songea mwaka jana nilitembelea shamba la Aviv la uzalishaji wa kahawa pale, ambalo limeajiri, ni shamba na kiwanda ambacho kimewajiri watu 3,000. Kwa hii inaonesha Songea kilimo hapa ndiyo kwao, na ndiyo sekta inayotoa ajira nyingi kwa vijana, nasi tutajielekeza huko kuongeza viwanda vya kuongeza thamani ili tuongeze ajira nyingi kwa vijana. Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, mbolea hizi na pembejeo zinazotolewa kwa ruzuku, walime kwao kwa mbolea ya ruzuku. Wewe hata ukipata pesa uliopewa, lakini faida kubwa anaipata yule anayekwenda kuitumia. Kwa hiyo niwaombe sana, msiuze mbolea au pembejeo zote zinazotolewa kwa njia ya ruzuku.